Mithali 26 na mstari wa 20. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitina hukoma. Moto hufa kwa kukosa kuni, na bila mchongezi fitna hukoma. Kumbe badala ya kuchukua maji nizimishe moto kwa ghafla ili ule moto ufe, ninatakiwa kuondoa kuni. Ikiwa na maana gani? Nitakapoondoa kuni katika moto, hakika ya kuwa hata kama ule moto utachukua siku 2 au 3, lakini sharti umekosa kuni, ni lazima utakufa. Lakini ikiwa kama nitaendelea kuchochea moto katika kuni, na mimi lengo langu ni moto uzimike, basi ule moto hautaweza kufa, bali ndipo ule moto utazidi kuongezeka. Kwa hiyo ili moto ufe, kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuondoa kuni zilizoko katika moto, na jambo la pili ni kutokuendelea kuchochea kuni katika ule moto, ni kutokuendelea kupakia makaa katika moto ili moto usimike. Na bila mchongezi fitna hukoma. Ina maana ili fitna ikome ni lazima mchongezi aondoke, huyu mchongezi aache kuchonga. Hapo ndipo fitna itakapokoma. Ili uweze kuishinda dhambi ya namna yoyote ile, ni lazima uondoe vichocheo vya dhambi hiyo. Narudia tena kusema, ili uweze kuishinda dhambi ya namna yoyote ile, ni lazima uweze kuondoa vichocheo vya dhambi hiyo. Kila dhambi ina vichocheo vya dhambi hiyo. Kazi ya shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi, bali kazi ya shetani ni kutengeneza mazingira ya ushawishi, yaani kuweka vichocheo vya dhambi mbele ya mtu. Sasa mtu anapoitikia katika vichocheo vile ambavyo shetani ameviweka mbele yake, hapo ndipo hujikuta ameingia katika hali ya kutenda dhambi, na hapo ndipo sheria ya dhambi na tabia ya dhambi inazaliwa ndani yake. Kumbuka, shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi, bali shetani hutengeneza mazingira ya ushawishi wa vichocheo mbele ya mtu ili mtu huyu aweze kuchagua. Ina maana matokeo ya chaguzi itakayozaliwa itakuwa ni matokeo ya uamuzi wa mtu. Mwanadamu anayo nafsi ambayo nafsi hii inafanya maamuzi ya kuchagua au kutokuchagua. Na ndio maana hata kabla haujaingia katika kutenda dhambi fulani, ni lazima tu ndani yako kulikuwa na kusitasita kwingi ambako kuna kuonyesha uchaguzi: niende nisiende, nifanye nisifanye, nizini nisizini. Hapo ndipo kile ulichokichagua kilitokana na maamuzi yako. Kwa hiyo kumbe maisha ya dhambi au kutenda dhambi ni maamuzi, na utakatifu ni maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu anayo maamuzi. Soma maandiko yako yanavyozungumza, yanasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Na tena Mungu anakurahisishia, anasema chagua uzima ili upate kuwa hai wewe na kizazi chako, wewe na ndugu zako, wewe na uzao wako. Kumbe nikichagua baraka ni mimi nimechagua, lakini Mungu amekwisha nitengenezea mazingira na kunionyesha wema wake. Kwa hiyo kazi ni kwangu kuchagua. Yoshua anawaambia wana wa Israeli ya kwamba chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, mimi na nyumba yangu. Yoshua anachagua. Yoshua hakusubiri labda mtu amchagulie, bali yeye kwa uamuzi wake akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu nitatembea katika utakatifu. Alisema mimi na nyumba yangu. Kama jinsi ambavyo wewe unavyogalagala katika dhambi, ninaweza nikasema kwa tafsiri ndogo ya kwamba umechagua kugalagala katika dhambi. Na kuna misemo ya ajabu tu ambayo watu wanakuja nayo, na ni misemo ya shetani, misemo ya kipagani ya kwamba sisi ni wanadamu, tuko katika ulimwengu wa dhambi. Wewe wasema tu, mtumishi wa Mungu unazungumza tu, ninaelewa unachokizungumza, lakini sikiliza nikwambie, hayo ni maneno ya kipagani na ni maneno ya kishetani ambayo yanahalalisha dhambi.
Kutenda dhambi ni maamuzi na kuishi maisha matakatifu ni maamuzi. Imefikia hatua watu wanasema ya kwamba hakuna watakatifu duniani. Unasema kweli kwa sababu hawaoni, lakini wako watakatifu kama Zaburi ya 16 anavyozungumza, anasema watakatifu walioko duniani ndio walioko bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Ina maana wako watakatifu ambao hawaoni na hao ndio kanisa la Mungu. Maandiko anasema hakika nawaambia makahaba watawatangulia. Na nikupe tahadhari mwana wa Mungu, wewe uliyeujua wokovu na uliyemjua Yesu Kristo, ogopa sana kuishi katika maisha ya dhambi ili hali umekwisha mwamini Mungu.